Mtoto ameanza kukaa?
Hapana.
Mtembeze Tetee, atatembea.
Kauli pendwa kwa wamama walio wengi, lakini hilo halikusikika kwa wazazi wa Amina, mtoto mwenye umri wa miaka 11. Huyu ni mzaliwa wa kata ya Nkuhungu mkoani Dodoma nchini Tanzania. Tofauti na watoto wengine, alipitia hatua mbili tu, yaani hakutambaa bali ni kusimama na kutembea akiwa na umri wa miaka 3, jambo lililoogopesha familia hii.
Alivyonyanyuka basi akaendelea na kwa kawaida, hatukuligundua mapema. Ilipofika miaka 5 ndo aligundua kwamba inaanza kushida kuonekana hapa, kwa kuanza kujikunja hapa, ndo alipoona shida ambayo imetokea. Nilimpeleka hospitali ya mkoa wa General hapa. General hospitali pale walipopata vipimo vile, wakasema huyu kwa shida yake hapa hatuna uwezo huo, ila umpeleke Muhimbili ndo kuna kifaa ambacho wanaweza wakamtibu. Na mimi sikuwa na uwezo ule wa kusema kumpeleka kwa vile aliniambia vile, nikasema labda ngoja tuangalie, huenda akakaa sawa kidogo, lakini anavyozidi kukua ndo shida ile imekuwa kwa kasi zaidi.
Wamemaliza akiba yote waliokuwa nayo kwa matibabu ya Amina. Sasa wanamwangukia Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Watanzania wote ili apone na kutimiza ndoto zake.
Kwa hiyo akanipa tarehe ya kurudi tena tarehe 28 mwezi wa 9, umlete ukajiandae kwa ajili ya hiyo operation ya mwezi wa 10 ambayo inafanyika mwezi wa 10. Na wakaniambia gharama yake ni shilingi milioni 8. Sasa kuna gharama zingine ambazo zinahitajika nafikiri za malazi na nini, na wanasema ukiangalia operation yenyewe itazidi ni zaidi ya hapo. Kwa haraka haraka wanasema inaweza ikawa hata milioni 15 au ikaenda mbele zaidi. Kwa gharama zile ambazo nimetumia kule zilifanya ule mtaji wangu ufe. Kwa hiyo nikienda kustruggle sasa hivi kwa ajili ya hili tena nimeambiwa ni kubwa zaidi na hela nimemaliza yote. Hiyo gharama ya kwenda kwenye shughuli ya huyu sina hata kidogo. Kwanza kwa sababu hata mtaji nimetumia wote tena. Mimi cha msingi ninachohitaji kwa Amina ni msaada, aweze kutibiwa Amina. Kwa hizo gharama ambazo zinatakiwa Muhimbili, na wamesema kwamba uwezekano wa kutibiwa upo.
Kwa majina naitwa Amina Awadhi Idi. Naomba kusaidiwa na Rais wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na madiwani, mawaziri na wananchi wote wanaonisikia. Mimi nina shida ya mgongo na mkono.
Anatakiwa afanyie operation mwezi wa 10 mwanzoni na anatakiwa kwenda tarehe 28 mwezi wa 9, na uwezo wa kumpeleka kwa sasa hatuna. Na sasa hivi hatuna hata kitu, hata hela tu hatuna, kula yenyewe ya shida. Kwa hiyo kwa yoyote atakayeguswa tunaomba atusaidie ili huyu mtoto apate kutibiwa naye ajaribu kutimiza ndoto zake. Tunaomba msaada Rais Samia Suluhu Hassan atusaidie, mama yetu, rais wetu kipenzi atusaidie tupate msaada kwa ajili ya huyu mtoto apate kutibiwa.
Je, unataka kuisaidia familia hii iliyokata tamaa? Tumia namba zifuatazo: 0786420152 na jina ni Awazi Abdallah. Hii ni TMC News, mimi ni Salma Harun. Usisahau kulike na kushare, kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tupakiapo hewani.